Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam naye ameshiriki kwenye fitina hii, na mtu wa tatu ni katibu mkuu wangu Bwana Gerson Patinus Msigwa, naye ameshiriki katika fitina hii. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, nikasema hii fitina nikuambie, sijatendewa haki. Garibu, Chalamila na Msigwa hawajanitendea haki. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadhara hii ni ya kwako wewe. Watu wote hawa wanasubiri kuja kukusikiliza wewe, na kupitia hadhara hii Watanzania wote, Warundi wote na Wakongo wote wanasubiri kuja kukusikiliza wewe, uelezee ujumbe wako mahususi na maridhawa kupitia CRDB Marathon. Mheshimiwa.
Na kuja kwenye marathon hii. Nimeona toka natoka nyumbani barabara zimejaa watu. Nikawa nawauliza wenzangu kwenye gari, kwani tunaanzia wapi? Wakaniambia tunaanzia mahali kulikoandaliwa. Lakini kwa kweli ungekuja barabara yote ilikuwa imetapakaa kijani na nyeupe. Sasa muhimu hapa sio nani avae nyeupe, nani avae kijani. Muhimu sote tukimbie ili marathon hii ifanikiwe. Ninawapongeza wote mlioshiriki. Mwenyekiti wetu wa bodi nakupongeza sana mzee wangu. Daktari huyu tulianza naye mbio. Alikuwa kushoto kwangu na kulia kwangu alikuwa amesimama waziri. Tulikuwa tunatembea, baadaye tunakimbia kidogo kidogo. Wale vijana wa hamasa walivyoanza kuimba zile nyimbo, haya sasa tunaondoka, nikamwona Chalamila ametuacha, nikasema sawa, tutakutana mbele. Nilidhani ataenda umbali mrefu. Nilipokuja kugeuka baadaye kulia, nikakuta Chalamila amerudi, lakini ameroa jasho. Lakini mwenyekiti wetu wa bodi, nilipogeuka kushoto kwangu nikamkosa. Nikauliza yuko wapi? Sasa nikakumbuka yeye mkoa anakotokea ndio mabingwa wa mbio hizi ndefu. Kumbe ametuacha, nikashangaa, nikamkuta ameshatukuta hapa kutupokea. Sasa bado nafanya uchunguzi kujua ni kweli alikimbia au alitumia mbinu za kimedani kuwahi kufika. Hilo linafanyiwa kazi, tutatoa majibu baadaye. Lakini nawapongeza sana wale wote mlioshiriki. Labda moja tu, ndugu mtendaji wa CRDB na mwenyekiti wa bodi. Ndugu zangu wa Tanzania, inawezekana jambo hili likaonekana la kawaida. Mimi kwangu si muhimu kukimbia mbio na kutoka jasho. Lakini jambo gani liko nyuma ya jambo hili? Huduma kwa watu maskini ambao hawawezi, wako vitandani, wanaumwa, hawana uwezo wa kujihudumia, wanatutegemea sisi wenye nguvu tuwasaidie. Marathon hii pamoja na kwamba ina mchango mkubwa kwenye kuimarisha afya zetu, lakini ina mchango mkubwa wa kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu ambao maskini ya Mungu hapo walipo hawawezi hata kujigeuza. Ni wadhaifu wa moyo, wengine wana maradhi ya saratani. Marathon hii iwe sadaka kwao, tuifanye kuwa mchango wetu sisi wale wenye nguvu kwa sasa, basi tuwahudumie wale walio dhaifu, kwa sababu kwa kufanya hivyo tutakuwa tunatengeneza mchango wa kuwasaidia Watanzania wenzetu. Miaka kadhaa iliyopita, Lady Jaydee pamoja na wenzake Dully Sykes, Mr. Blue, Mad Ice na Doris walitoa kibao chao kimoja kinaitwa Usikatae. Na katika kibao chao hicho kuna mashairi yao huwa napenda kuyasikiliza. Wanasema, itika unapoitwa zaidi ya unavyoweza. Dunia inabadilika, hujui lini utaanguka. Marathon mmetuita, tumeitika. Niwaombe Watanzania wakati mwingine wowote, ikitokea taasisi yoyote inayotaka kuwahudumia Watanzania walio maskini, hasa ambao hawawezi, wako vitandani, afya zao ni dhaifu, wanahitaji msaada, wengine ni watu wazima, wengine hawakujaliwa watoto wa kuwahudumia, ama wengine wanao watoto ambao wamewatelekeza kwa sababu nyingine. Marathon hii itumike kuwapelekea tabasamu hao wakiwa vitandani, wajue mamia na mamilioni ya Watanzania wako tayari kuwahudumia katika hali zao. Tunawatakia kila la heri marathon hii, na ninyi wote mliotoa fedha zenu, wadhamini wote mliotajwa, tunawashukuru kwa fedha zenu mlizozitoa hapa kwa ajili ya kufanikisha jambo hili. Imani yangu fedha hizi zitakazotolewa zitakwenda kuwahudumia Watanzania wengine. Tuwarejeshee tabasamu mahali walipo, na tumuombe Mungu awanyanyue vitandani wale walio wadhaifu, Na inshallah mwaka ujao tukutane nao kwenye marathon nyingine wakiwa wazima, wakitoa ushuhuda kuwa wao ni wanufaika wa marathon hii. Ninawashukuru sana kwa kunialika, ninawatakia kila la heri, lakini nitoe changamoto moja kwa wale wote mlioshiriki marathon hii. Leo mmechoma calories nyingi sana. Niwaombe mjinyime baada ya kutoka hapa. Jinyimeni, mle vyakula vyenye afya bora. Haitakuwa na maana baada ya marathon hii jioni tukutane mahali fulani kwenye vile viti virefu tena mpaka kupambazuke. Itakuwa umechoma calories, umeongeza nyingine, na kwa sababu mwili sasa unadai, intake yako itakuwa kubwa zaidi kuliko jana. Ninaamini kuwa baada ya marathon hii mtaona miili yenu itajenga tabia ya kufanya mazoezi. Nawatakieni kila la heri, na kwa sababu shughuli ya leo si shughuli ya hotuba, ni shughuli ya kupongezana kwa wale waliokimbia, hata wale waliofanya shortcut. Tulipofika kwenye daraja pale Tanzanite Bridge, nikaona kuna kundi kubwa linatokea kichochoroni linaungana na sisi. Nilivyomuuliza Majidi, hawa wanatoka wapi? Akaniambia usijali, hawa wamesoma Cuba, wanajua kujiongeza. Hata wao tunawapongeza sana kwa ushiriki wenu na tunawatakia kila la heri. Mwisho, naomba nichukue nafasi hii kuwahimiza tena wananchi wote mlioko hapa na Watanzania kwa mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni washiriki wote, ni wasii wote tushiriki kwenye kuboresha taarifa zetu katika madaftari ya wapiga kura ili tusipoteze fursa yetu ya kupiga kura kuwachagua viongozi wetu wa serikali za mitaa. Niwahimize wakati wa uchaguzi utakapofika tukachague viongozi wenye sifa, si tu kwa sababu tunafahamiana nao ama kwa sababu tunakaa nao kwenye marathon moja. Tuwachague kwa sababu ya sifa zao, kwa sababu wawe na uwezo wa kutatua shida zetu. Niwahimize tena kuendelea kufanya mazoezi, na wakati mwingine tutakapoalikwa tuje wengi kama ambavyo tumeitwa. Nikupongeze sana mkurugenzi mtendaji, mwenyekiti wa bodi CRDB Foundation, kwa kweli mmetupa weekend nzuri yenye furaha, tunawashukuru sana. Tunaamini michango itakayopatikana itapeleka tabasamu kwa wenzetu wasioweza ili na wao waungane pamoja nasi. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza.